Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Vipi tena RAYVANNY ndugu yangu? Umekutwa na nini?
Huwezi jua ndugu yangu, si unajua maisha haya yanabadilika badilika, yani
Hawa naona ka Paula kana mvuruga eti.
mizinguo sana.
Hivi kweli aka kama asivi kako hivi nikikaweka ndani kweli katakuwaje?
Itakuwaje? Kwa hiyo ni changamoto sana, changamoto. Kwa mpaka nafikia hatua mshikaji anaanza kuwaza sasa, mbona huyu nilikuwa namuona yuko hivi afu ameanza kuzingua. Mbona inakuwa hivi jamani? Kwa mambo ni moto sana, mambo ni moto sana. Hatari. Unaona anataka kupata, anatafuta, anataka kupiga chini, atafute mwanamke mwingine ambaye anafaa. Kwa hiyo inabidi aombe sasa ushauri kwa watu.
Jamaa alafu anamposti picha ya huzuni kabisa.
Amechill.
Yeah, picha ya huzuni kabisa. Anasema
Kwa next level zake pale.
RAYVANNY bwana anaulizia wake wazuri wanapatikana mkoa gani?
Wake wazuri wa kuoa.
Wake wazuri wa kuoa
Okay, wanapatikana mkoa gani? Aende Mwanza. Hivi mamake, okay, Paula sio Msukuma, ila mamake ndo Msukuma. Kwa hiyo hapo sasa inabidi atafute mazi, kwa sababu kuna listi ilitoka, si nani alitoa ile listi ya kwamba wanawake wenye uvumilivu. Niliona pale, niliona Mwanza, yani kwenye ndoa Wasukuma walikuwa namba 1. Wali kama asili wenyewe ndo wanaongoza, sio nafuatia wa kabila gani, alafu nafuatia kama tatu hivi, si nimeshasahau, lakini Wakuria hapo kama nafasi ya 4 kwenye watu ambao wana uvumilivu kwenye ndoa zao.
kwenye uvumilivu.
Waha si nafasi ya 3 hivi. Niliona list imetoka kama top 10 ya makabila.
Kutoka Kigoma kule. Sawa kabisa. Wanawake kutoka Kigoma nasikia wako vizuri sana kwenye ndoa.
Makabila ambayo au Wasukuma alisimama kama namba 1 kwa asilimia 94 si 95 watu wavumilivu kwenye ndoa zao. Kwa hiyo ugomvi ni nini, wenyewe wanachili, wanavumilia. Kwa hiyo unaona kabisa huenda akienda kule anaweza akapata mwanamke ambaye ni mvumilivu na ni mzuri. Anaweza kawa labda ni mzuri lakini sio mvumilivu. Anaweza kawa anaweza kawa ni mzuri kwa sura lakini tabia yake ikawa ni ya ovyo.
Kweli eh?
Kwa hiyo sometimes pia ni kubahatisha. Wanawake wazuri wapo wengi wa sura, lakini sasa tabia sasa ndio kuzipata inakuwa ni changamoto sana.
Sasa wacha tuwasomee hapa. Kuna hii nimeweza kubahatisha hapa, wanasema ni top 10 ya makabila yenye wanawake wavumilivu kwenye ndoa zao.
Okay. Sawa.
Wanawake wavumilivu kwenye ndoa zao. Anasemaje? Anasemaje? Bwana, kumbe hapa bwana sio hii ni ya wanawake wazuri.
Okay.
Ni wanawake wazuri, lakini tulikuwa tunatafuta makabila ya kuoa, au sio?
Okay.
Sasa RAYVANNY bwana, baada ya kuuliza hivyo kwamba hivi wanawake wazuri jamani, wake wazuri, sio wanawake wazuri, wake wanawake wa kuoa wazuri wanatoka mikoa gani? Mkoa gani hapa Tanzania?
Sawa.
Zarination akaja akasema, akamuuliza Mama Paula.
Mapambano anajua.
Dula Makabila akaja akacheka kweli kweli. Huyu hapo akaja akasema kwamba du, tumepigwa hapo tayari.
Na kitu kizito. Inaonekana kuna tatizo limetokea. Inaonekana pia Kapula kamemzingua. Mapenzi ya hatari. Ndio maana juzi kati RAYVANNY alikipindi yuko Dubai aliweza kuandika akasema kwamba mapenzi ni upuzi. Watu wakasema kwamba hey, kuna nini tena kimetokea. Inaonekana labda wamekorofishana na Paula.
Huyu akasema kwamba njoo Kenya.
Wapo wa kutosha. Kina Tanasha sasa useme wale ndo Abdumsa kwenye mapenzi.
Huyu akaja akasema ameuliza mkoa sio nchi.
Abadilishe nchi ende atampatia.
Sasa kwamba Kenya Nakuru njoo huku, achana na Watanzania malaya sana hao. Kwa sasa kwamba nyo Kenya ndo malaya, kitu ambacho mnawazaga ni kwenda kwenye mabaa na kuenjoy.
Ndo maisha wa Kenya.
Sasa kwamba shika dabu yako. Sasa kwamba na mikorogo kama yote, yani Tanzania wanawake weusi wanahesabika.
Watanzania.
Tumejaa mikorogo.
Kwa maana yake wanajichubua wengi sana. Hakuna mkweli. Useme Tanzania hapo. Yaani watu wengi wanapenda sana weupe yani. Mwisho wa siku yani unaoa mwanamke mweupe afu kumbe sio mweupe by nature. Mnazaa mtoto mweusi unaweza kuwa sasa mtoto kutoka wapi? Kumbe kafanana na mamake. Mama physical appearance ni mweupe lakini ndani sasa ni mweusi ti.
Sasa kwamba malaya kivipi Kenya?
Yaani sisi tuwapende nyie Wamasai, mna sura nzito kama uji, alafu makavu sio malaini. Ndio maana tunawapenda mwezi mmoja tu, alafu tunawatema mbwa nyie.
Wanani sawa?
Sijui.
Watanzania au Wamasai wa Tanzania, Masai wa Kenya.
Unajua Wamasai wa Tanzania sielewi. Sasa kwamba anasemaje? Mkoa wa P Majani.
Ndio Paula.
Sasa kwamba naona leo natafuta comment. Sasa kwamba hao wasanii wanapenda sana kuona comments, kwamba wanapenda sana kuona comments. Yeah, huyu mwingine sasa kwamba nenda Dodoma brother.
Wagogo.
Kwa sababu kwamba nenda Njombe. Kwa sababu kwamba Mbeya handsome. Kama mimi sio we muoga. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba njoo huku Kenya. Akaja akasema nenda Tarime.
Ukapata wanawake wenye uvumilivu.
Sasa kwamba nenda Tanga kwa kina Faima. Huyu hapa sema kwamba hatari sana, umenena ukweli. Kutaka nika Faima
Watu kwa Faima kametulia tu hapo ngoja kabisa.
umenena ukweli.
Tanga ndo unakuta ni Watanga wenzake wanajisifu bwana, najua mapenzi hawa.
Sasa kwamba nenda Dodoma. Kwa sababu kwamba Dodoma baba. Mwingine sasa kwamba Mbeya Tanzania. Mwingine sasa kwamba kwa Kajala baba. Sasa kwamba swali lako ni gumu sana mzee. Kwa sababu kwamba hamna kinachodumu milele. Alafu akacheka kweli kweli.
Kama kimeshaumana tayari huko. Ukiona mtu anaanza kuulizia wapi wanawake ambao wenye ustaarabu wazuri wa kuoa, ujue hali sio hali ase, mambo yamekuwa magumu kwa upande wake. Anaulizia wapi anaweza kupata mwanamke ambaye ni wa kudumu naye, wa kuishi naye siku zote.
Umesema kwamba Tanga brother, nenda Mbeya katafute. Mwingine anasema kwamba Wanyakyusa wenzako haujawaona au ndo sifa sana. Kwa sababu kwamba kwa kuwa unapenda uzuri wa sura na umbo, na kushauri ubaki na hao hao wanawake ulionao, kuepuka uharibifu wako zaidi kwa dada zetu.
Kwa sababu anapenda sura na umbo.
Wanawake wenye sura na umbo. Lakini hamna. RAYVANNY hapendi umbo eti.
Yeah, anapenda umbo dogo.
Umbo dogo.
Sipendi kwa mambo makubwa nini yale. Tupo wengi. Penda kama kupata kamdada kama kasesi hivi fresh.
Sasa kwamba kamuulize Paula.
Ni wa mkoa gani? Babake ni mkoa gani ndio utajua sasa.
Sasa kwamba anasema kwamba nenda Tanga. Nenda Tanga. Sasa kwamba nenda Next Level Music. Mwingine sasa kwamba Tanga baba.
Kuna mali safi.
Sasa kwamba mke mzuri ni tabia, heshima na uvumilivu. Usiamini ni mkoa fulani, no. Kikubwa heshima na msikilizano tu.
Inatosha.
Tosha kabisa. Haya bwana.